Bwana Yesu Kristo asifiwe, wapendwa wa Mungu. Wacha tena tukutane kwa hii neema. Neema ambayo Mungu ametupa, tusikose kuitumia, na tukikosa kuitumia atatulaumu Mungu wetu, kwa sababu hata muda aliotupa tutatoa ripoti yake mbele zake. Sawasawa na mchungaji atakavyokuwa na nafasi ya kutoa ripoti kwa watu waliowalea, kanisa alilolilea. Vile vile wazazi watatoa ripoti kwa watoto waliokuwa nao Mungu aliokupa, uliwalea namna gani? Kama vile vile watu wengine watakavyotoa ripoti mbele za Mungu. Kwa hiyo na muda tutautolea ripoti mbele za baba yetu, kwa sababu alitupa muda na anatakiwa ajue tuliuchukueje muda aliotupa. Liko hivyo. Basi leo kuna somo ambalo nitapenda tuliongelee. Ni somo, sio somo kubwa sana au jipya sana, unalifahamu, na ni swali, ni somo lakini ni swali, na kama ni somo swali au swali somo, basi inatakiwa tuliangalie kwa pamoja. Liko hivi: unajueje kwamba wampenda Mungu? Ni vitu gani wewe vinavyokuonesha kwamba unampenda Mungu? Wewe mwenyewe unavyovifanya wewe, halafu vinakushuhudia wewe kwamba kwa haya mambo mimi nathibitisha kwamba nampenda Mungu. Wakati na meza mate hivi, niko na kuachia nafasi na wewe uanze kudadisi kwamba hivi kweli na mimi hivi mtu akiniuliza ni mambo yapi ambayo mimi nayafanya yanaonesha kwamba nampenda Mungu, naweza kusema hebu tutajie matatu tu. Ututajie mambo matatu. Au ngoja kidogo niweke vizuri, alafu na wewe utaingia kati. Wale waliooa wanajua hivi, na wale ambao wanaenda kuchumbia wanajua hili kwamba nimeenda nikampenda dada Belinda. Baada ya kumpenda dada Belinda, dada Mwaliasha, dada Ana na yule mwingine ambao namfahamu, baada ya kumpenda kuna vitu vinavyoniashiria, vinavyonithibitishia kwamba huyu mama, huyu binti, huyu msichana ananipenda au hanipendi. Alafu vile vile na kwake kuna vitu ambavyo anaviona kwangu vinamthibitishia kwamba nampenda wala simpendi, namuongopea. Sasa na kwa Mungu vile vile, je, ni nini unayoifanya wewe inayomthibitishia Mungu? Au wewe mwenyewe uko unasema kwa sababu nafanya hili na hili na hili vinanithibitishia kweli nampenda Mungu? Ni mambo yapi? Yanaweza kuwa 30, 10, 5, vyovyote unavyofahamu, lakini nataka tuongelee haya matatu. Unitajie matatu, mimi nanyamaza. Taja tu matatu. Usitaje kwa kufungua kinywa. Wengine wanakuwa tayari pale kama uongee. Usiongee, unitajie moyoni mwako. Yaani hivyo ulivyo hapo kimya. Unitajie humo humo moyoni mwako. Uanze moyoni mwangu. Moja, hiki kinathibitisha kwamba nampenda Mungu, na hiki kenye mimi nafanyaga na chenyewe kinanithibitishia kwamba nampenda Mungu, alafu na lile lingine ambalo nalifanyaga. Hivi vitatu ni vikuu katika kuonesha kwamba nampendaga Mungu. Na majibu ulionayo yawezekana yapo sahihi, lakini utayajazia na vipande vya Biblia. Sasa mimi nilikuandalia hapa kwenye somo letu tayari ni mambo yapi makuu. Sasa mambo ni mengi. Sasa mimi niliangalia vile vikubwa vikubwa vile vimambo vile venye mtu akiwa anavifanya vitathibitisha kwamba hakika unampenda Mungu. Moja, andika: hofu ya dhambi.
Neno la kwanza, jambo la kwanza litakalokushuhudia wewe moyoni mwako, sio Mungu akushuhudie wewe unachokifanya wewe, alafu na wewe mwenyewe unaangalia kupitia hiki, hakika nampenda Mungu. Jambo la kwanza nasema ni nini? Ni hofu ya Mungu. Tukisema hofu ya Mungu tunataka kusema nini? Tunaposema hofu ya Mungu tunataka kubainisha kwamba unaogopeje kutenda dhambi? Okay, yes. Unaogopa vipi kutenda dhambi? Uoga wa dhambi ndani mwako uko kwenye viwango vingapi? Viwango vya kuogopa dhambi viko kwenye level gani ndani mwako? Kuna wengine dhambi ikija, hey, ameingia, tutatubu jioni. Hey, ameshaingia. Hey, ngoja kwanza tuende kwanza kuchukua hii mahali huku, alafu baadaye tutatubu. Anaenda zake kwenye ndoa ya pili kule, anafanya hivi na hivi. Hey, ngoja nikafanye usharati, tutatubu baadaye. Hey, mimi ngoja kwanza niibe sehemu ya 10. Hey, yani wewe hutulii. Kufanya dhambi kwako ni jambo jepesi. Kufanya dhambi kwako ni jambo jepesi. Sasa wengine wenzako akifanya dhambi mpaka nafikia nalia, Mungu nimekosea wapi, mtakatifu wa Israeli, naomba unisaidie Baba. Sasa kuna wengine anafanya dhambi moyo hata kutikisika utikisiki, anajikuta ni mjanja tu, usema hapa sisi wajanja ndio huwa tunafanya hili. Hofu ya Mungu, hofu ya dhambi iko kwenye kiwango gani? Ni moja kati ya vishuhuda vitakuthibitishia kwamba unampenda Mungu ama haumpendi Mungu. So unalala na dhambi siku 3 4, sio unampenda Mungu wewe. Dhambi ama huijui dhambi ni moto na kuunguza. Unaweza kulala na dhambi wewe kwenye na moto kwenye shati yako. Au unataka uamke majivu. Tangu leo ushindwe kwa jina la Yesu kukaa na dhambi mawiki na mawiki uko na dhambi. Hiyo inaonyesha una kiwango kidogo sana cha kumpenda Mungu. Mwenzako analia, moyo unauma anapotenda dhambi. Afu kuna watu ambao huwa nawapokea na wapendaga sana. Unasikia mtu anavyolia kwa ajili ya dhambi, unasema Mungu usaidie hii nafsi ifike mbingu. Hizi ndo nafsi zinatafutwa. Yaani yeye na dhambi akijikwaa kwa sababu ni binadamu, akijikwaa kwa sababu ni binadamu, havumilii. Mtu analia. Sasa wewe ukifanyaga dhambi, sha. Yaani hata habari kama ulifanya dhambi hujui. Utakuja kujua kama ulifanyaga dhambi baada ya kanisani siku moja, kama mtakuwa kwenye maombi, kama nini, unaona Mungu anakuja na mawingu, nguvu zinashuka pale, hapa baya hapa, ngoja niwahi kutubu ile dhambi. Sasa wanafikiri hivyo wanampenda Mungu kiasi gani? Kiwango gani cha kumpenda Mungu unacho? Yes, na maandiko tunayo. Yohana ndo ametuambia hivyo. Hofu ya Mungu. Yohana 14:15. Yohana 14:15 anasema nini? Anasema hivi, ni Mungu ndo amesema kwamba mkinipenda mtazishika amri. Hii. Ukinipenda utazishika amri. Asiyenipenda hawezi kukaa na amri zangu. Hawezi kuogopa kukosea amri. Kukaa na dhambi na maana, kukaa na amri na maana unang'ang'ania, unasema sitoki, siendi kwa shetani. Mimi na amri mpaka kifo. Na Mungu anasema tuna vijana, tuna wababa, tuna wamama, tuna wachungaji, tuna waimbaji, tuna wainjilisti, tuna manabii. Yes.
Mkinipenda. Yaani moja kati ya vitu vyenye Mungu anasema kitamthibitishia kwamba unampenda. Anasema ukinipenda, mkinipenda mtazishika amri. Basi ni moja kati ya alama ya kujua kwamba unampenda Mungu kwenye viwango gani. Namba 2, kumtumikia. Unamtumikia Mungu kwa level gani? Au je, unamtumikia Mungu ama haumtumikii Mungu? Sio kwa sababu wewe unalichunga kanisa kwamba unamtumikia Mungu. Hamna. Miongoni mwa wanaochunga makanisa kuna wachungaji matumbo. Yuko pale anaangalia kitambi kiendeje, nisomeshe watoto. Nilishindwa na shule, ngoja nikimbilie hapo. Nilipata shule lakini nikakosa ajira, ngoja nikimbilie hapo. Yes. Kumtumikia Mungu. Yohana 12, 12, 12 20 na ngapi? 26 inasema. Yohana 12:26 inasema, mtu akinitumikia mimi Yesu, Baba wa mbinguni atamuheshimu. Hiki ni kingine kithibitisho, kitu kinachokuthibitishia kwamba unampenda Mungu. Mungu mwenyewe anasema, Yesu anasema kwamba ukinitumikia Baba wa mbinguni atakuheshimu. Cheza we kuheshimiwa na Mungu. Wewe ambaye unataka tu gavana akupokee kwake, gavana tu ule wa mkoa wenu. Wengine tu ka komanda region, akataka komanda region akwe rafiki yake, kama ni kaosese kakwe rafiki yake. Mkuu wa kata unataka tu mkuu wa kata akwe rafiki yako. Sasa huku wanatuambia kwamba mtu akinitumikia Baba wa mbinguni atamheshimu. Yes, unatakiwa uheshimiwe na Mungu. Unathibitisha kwamba unampenda katika njia ya kumtumikia, sio kumtumikia mizaa. Ni ile ya kwanza, umeishika amri, una hofu ya dhambi, alafu mtumikie Mungu, utaheshimika na Mungu. Amen. Ukimtumikia Mungu, jamani we, moja kati ya vithibitisho kwamba unampenda Mungu ni pamoja na kumtumikia. Na naenda kumaliza pointi ya tatu, inasema nini? Inasema kufanya nini? Kumtolea Mungu. Ukiangalia Luka sura ya 8 mstari wa 3. Luka 8 mstari wa ngapi? Wa 3. Umesema wanawake wakatoa mali zao, wamama wakatoa mali zao na kuiweka kwenye hazina ili huduma ya Yesu isonge mbele. Wamama walitoa mali. Ni moja kati ya vidhibitisho vinaonyesha kwamba wewe unamtumikia Mungu. Yaani nimesikia vitu vingine vya kuchekesha, kama vipo sawa, kama vipo sawa sijui. Mimi nina begi, mimi nina begi ya nguo hivi, ndani ya begi nina vitenge 300. Yaani wakati tu unaniambia hiyo taarifa, kuna wengine watu wanasemaga taarifa wanafikiri kwamba anakuja kujigamba mbele yako. Sasa tunatofautiana namna ya kusikia. Mimi wakati unaanza taarifa kama hiyo na kuona we ni mchoyo, unajipenda sana. Nina nguo 300 yosh. Mwingine anasema nina suti 880, niko na suti sekante. Kwangu hujipandishi mpaka hapo. Unanitangazia kwamba we ni mbinafsi. Watu hawezi kuwa mayatima wanalia, Wajane wanatafuta nani awanunulie nguo. We bado unabaki unajigamba nina nguo 500. Alafu mwingine nikamsikia anasema kwamba kwanza nina nguo 50 hazijashonwa. Miongoni mwa zile nguo kuna 50 hazijashonwa. Da. Okay, ndio unaweza kuwa na nguo kama hizo, hamna shida, ni vizuri, lakini kama unawatolea watu, unapeleka vitu kanisani na vingine, uko vizuri. Labda wewe ni milionia, siwezi kukataa, upo vizuri kama unatoa kwa Mungu ni vizuri. Lakini isiwe sababu ukono unatangaza manguo yako ni kutaka kujigamba. Hakuna haja ya kutangaza habari ya manguo. Ni uchanga sana. Wengine wakikusikia wanajua kwamba uzaliwa porini. Ya wasilimu wale wanajua kwamba huyu alizaliwa porini. Alizaliwa porini huyu. Abola tali mwinda sepeli kaka. Mtu akitolewa porini ndo hivyo, ndo mentality ya watu wa porini. Waanze acha kutangaza habari kama hizo. Nina suti 30, nina viatu 44. Ehe, akili zako zinaenda wapi katika kuongea kwako huko? Kwanza unamtangazia nani? Uza vitu wapelekee maskini. Alijigamba mmoja pale, Yesu akasema akawa, uza wapelekee maskini. Kwa nini unataka wewe tu uwe navyo kipindi kuna watu wanahangaika? Kwa nini kazi ya Mungu inakosa nani fond na huko kalia kununua viatu tu? Na no, hapana. Ni moja kati ya alama itakayokuonyesha kwamba unampenda Mungu, kumtolea ulivyo navyo. Twende kwa sadaka, kwenye sadaka unaenda $10. Lakini suti ya 300. Suti ya 500. Binti mmoja akasema hivi, niko tafuta ninunue saa ya. Sio saa. Hii maekutere. Hii maekutere, yes. Tafuta ninunue maekutere ya 800 dola za Kimarekani. Nikasema okay. Asante. Huyu kanisani anatoa ngapi? Shindwa mpaka majibu uyapeleke wapi? Ni huruma watu wa Mungu, tujue kwamba ili swali unatakiwa ulijibu na wewe. Sisemi kwamba hivi ndivyo viliandikwa na Biblia na havitikiswi. No, lakini nakwambia kwamba miongoni mwa vitu unavyovifanya vikuu vinavyoonyesha kwamba wewe wampenda Mungu, na hii tunayo. Unamtolea Mungu vipi? Wenzako wanalia njaa Afrika, wenzako wanalia njaa Asia, wenzako wanalia njaa Marekani, wenzako wanalia njaa Marekani, wanalia njaa wengine wako barabarani mitaa kule, hajui nani awape chakula, anaomba mpaka sensi. Wengine $1 ukimpa anapiga asante. Watu wanalia njaa, tuwasaidie. Usikae kujifunga na vya kwako. Na Mwenyezi Mungu atubariki kwa somo hilo ambalo najua we ni mtaalamu kwalo, lakini nitaka tuchangie tu kwa hiyo. Asante sana. Mungu atukuzwe kwa neno lake. Amen.